Zilikuwa ni kama wiki 4 zilizopita, waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, kumekuwa kuna mjadala mkubwa kwao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikitizamwa na kanisa zima la Tanzania kwa ujumla kuhusiana na kesi ya viingilio ama gharama ya kuingia katika ibada ambazo wanakuwa wakiziandaa. Na ikawa inaulizwa kama ni sawa kutumia neno kiingilio ama ni sawa kuweka viingilio ama ni aje ni aje. So everybody was excited kumsikia Joel Lwaga ata comment vipi kuhusiana na hili, na ikaa kimya actually. Na leo niko naye hapa, anayo ya kusema kuhusiana na hiki. Ni swali moja tu, yeye anaona kuna ubaya wowote kuweka neno kiingilio ama kuweka kiingilio kwenye ibada husika ama si sawa? Hizi hapa nyundo na migongeleo mingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel Lwaga.
Niseme tu najua umekuwa ni mjadala recently. Na watu wamejadili, watu wamezungumza wachungaji, wamezungumza waimbaji, wamezungumza watu tofauti tofauti kwa majukwaa tofauti tofauti, kwenye vipindi vya redio, televisheni, kwenye majukwaa ya social media. But me, I'll be honest with you, za moyo ni kwamba mimi nitakuwa tofauti kidogo. Mimi nadhani ulikuwa ni mjadala ambao haukuwa na mantiki. Yes. Nitakwambia haukuwa na mantiki kwa sababu haukuwa na mantiki kwa sababu gani? Yani ni kama watu tunatafuta tuwaze pamoja. Kitu ambacho kitakuja kutokea. Unanielewa? Hatutakuja sasa siku moja kuwaza, lazima tukubaliane kuto kukubaliana. Unanielewa? Kwa hiyo mimi niliona ni mjadala fulani, yani absolutely kwanza hautaisha mpaka Yesu arudi. Pili, hauna maana. Kwa nini tena ninasema hauna maana? Labda niongeze hoja nyingine, kwa sababu wewe ambaye okay, kwanza tuliojadili mbaya zaidi sasa kinachoshangaza na kuchekesha, tuliouibua mjadala na kuujadili ni tunaoandaa.
Matukio.
Wanaokujaga wako kimya. Kwa hiyo anayekuja, wanaokuja ndio walitakiwa waanze huo mjadala Kwa nini mnatuwekea kiingilio ama kwa nini hamtuwekei kiingilio?
Kwamba kwa nini
Sasa wanaoandaa ndio wameanza mjadala. Cha kushangaza ni nini? Wanategemea kuna siku watafika watakubaliana kwa pamoja. Kitu ambacho hakipo. So mimi point yangu ni nini? Ama mimi maoni yangu kwenye hili ni nini? Ni kwamba wewe unayeandaa unaona ni sahihi kuweka kiingilio, weka. Wewe unayeona kuweka kiingilio sio sahihi, wewe usiweke.
Usiweke.
Na wewe unayeona kuweka kiingilio sio sahihi, wewe unaona ndivyo Mungu alivyokuongoza, ndio wito wako, usiweke, alafu endelea na wito wako. Kinakuwasha nini wito wa mwingine? Yaani inakusumbua nini? Wewe sio msemaji wa mbinguni. Hujapewa dhamana kwamba wewe ndio sema kwa niaba sasa. Na madamu wewe ulichopewa unakifanya kwa uaminifu, songa mbele. Na wewe ambaye unaona ni sawa kuweka kiingilio, Maadamu ukiweka wanakuja na wakulalamikia, ukimaliza wasimami kudai viingilio vyao, wala hawakuulizi tunaotoa hii.
songa mbele.
Kwa sababu ngoja nikwambie, wanaoweka viingilio, watu wakija, watu kule wanakolipia kwa mfano kwenye application au getini, hawaulizi ni sadaka au kiingilio, wanalipa wanaingia.
Hata siku moja.
Man, of course I am. Mimi naitwa Isaac Meryz na huyo alikuwa ni Joel Lwaga. Big shout out and thanks to Rock TV. Man, you got credit on this one. Good things starting here and bad things stopping. Here we go.